Nataka kuendelea nayo ni sawa sawa, lakini 2027 tutaamka mapema. Watu wa Ahero niwaulize, siku ya kufukuza William Ruto mtaamka saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Ahero ni saa ngapi? Nakuru ni saa ngapi? Hapana, saa 10 umechelewa. Siku ya kufukuza Kasongo ni saa 9. Aende asiende? Aende asiende? Niko na viongozi mnataka kuwaona? Niko na viongozi mnataka kuwaona? Niko na mbunge ya Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Ahero. Hi cousins. Muko sawa? Tusalimiane one time. Mnasemaje Ahero? William Ruto ataenda home? Ataenda. William Ruto, William Ruto. Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani anaua vijana? Nani ameharibu mambo ya masomo ya university na mambo ya NHIF? Nani ameharibu? Ataenda ama aendi? Ataenda ama aendi? Wale wanasema William Ruto ataenda nyumbani. Mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza, mumesikia Ruto akiuliza ati ataenda nyumbani aje? Si nimwambie vile ataenda? Si ako State House saa hii? Atapitia Kangemi, atakuja Naivasha, apitie Nakuru, mwishowe ataenda mpaka wapi? Ati ataenda mpaka wapi? Ataenda ama aendi? Ya mwisho, ati William Ruto anasema na watu yake wataiba kura. Wanawezana na sisi? Si mko tayari? Si ameharibu uchumi? Si alipeleka Gachagua nyumbani? Sasa 2027 yeye ataenda wapi? Ataenda wapi? Ati alikuwa anasema sisi ni mafala. Sisi na yeye nani fala? Nani fala? Ataenda ama aendi? Wangapi wanasema ni one term? William Ruto na huyu gavana wenyu, na huyu gavana wenyu ati alikuwa ametuwekea maaskari hapa wanatuchapa na William Ruto. Aende asiende? Gavana Kihika aende asiende? Anaenda ama aendi? Muonesheni anaenda nyumbani.
Asante sana. Na muambie, unajua watu walikuwa wanatisha mimi hapa, wanasema mimi siwezi fika hapa. William Ruto ajue ati wanasema mimi ni mtu mdogo. Mundu to yule onge daga mundu to yule onge tokuina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyihanyihia kanua ingĩ gakorokia nĩũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ. Niko na seneta wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Oi, Ahero oye! Ahero oye! Pokeeni salamu kutoka Murang'a. Murang'a wameniambia wao ni one term. Nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Onyesheni William Ruto ni one term. Sisi tumepita huku tukisikiza ground na tunawaambia yule jamaa William Ruto Kasongo lazima aende nyumbani mwanzo kabisa, kwa sababu ya kuua watoto, kwa sababu ya kuua watoto. Kwa hivyo wale wasio na kura wachukue nini? Lakini mimi ninafurahi. Unajua ni kwa nini? Mpaka watu wa William Ruto wenyewe wameamini anaenda nyumbani. Farouk Kibet saa hii kwa sababu anajua Ruto anaenda nyumbani, ameanza kutafuta kiti cha ubunge kwa sababu anajua Ruto anaenda anaenda nyu. Mnajua kuimba kidogo? Ni makasongo mawe mwaganu kuraga ciana na gũtũiya gĩkũnje mbũri hamwe na rũa 27 nĩ ũrainũka nĩguo akũnje mbũri na rũa athiĩ akĩũmaga na waganu wake wothe na ũici wake wothe na ũragani wake wothe. Kasongo aende asiende, aende asiende. Asanteni sana Ahero.
Haya, unajua William Ruto alikuwa anataka ati sisi watu ya Jamhuri ya Mount Kenya tutengwe na watu wengine, tusikae na watu wengine, na sisi ni wajanja. Tulitafuta marafiki, tukatafuta marafiki kutoka huko Ukambani, tukapata Kalonzo Musyoka, tukaenda huko Kisii tukapata akina Matiang'i, tumeenda huko Western tukapata kijana deputy party leader Mheshimiwa Cleopas Malala.
Watu wa Ahero oye! Hapa ndio Ahero. Mimi nasikia ati nyinyi ni watu wa William Ruto. Nyinyi ni watu wa William Ruto? Kama wewe ni mtu wa William Ruto, hebu inua mkono juu nione. Hebu inua mkono juu. Kama wewe ni mtu wa Rigathi Gachagua, inua mkono juu. Sasa mumesema one term. Sasa mimi nimetoka kule nyumbani, kule Ingo. Nimekuja hapa Naambiwa ati gavana wenyu amesema haifai tuingie hapa Nakuru. Huyo gavana anajua wanaume wa Luhya kweli? Anajua wanaume wa Luhya? Mimi nataka kuambia Gavana Kihika, wewe kazi yako ni kuunda mahospitali za hapa Nakuru. Nyinyi wamama wa Nakuru, hospitali zenyu za hapa ni mzuri. Mimi nataka kuwauliza tafadhali, msituletee polisi wa kututisha. Mimi nawaomba tafadhali, msitutishe polisi. Mimi naomba tafadhali, hatujafanya makosa yoyote, hatujafanya makosa yoyote. Askari, askari, hatujafanya makosa yoyote, tuko na haki. Tafadhali, tuko na haki, tunaomba, tuko na haki. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, si mnataka tuendelee? Tafadhali bwana OCPD, mama OCPD, tuko na haki ya kuongelesha Wakenya, sababu hata mkitupiga bado ni Wantam.
Haya, sisi tunataka kusema hivi na tunamaliza. Na sisi tunamaliza kwa sababu wananchi wametusimamisha na wametaka tuwasalimie. Na umetuambia unataka tuende nani sawa sawa. Na nyinyi askari hata nyinyi mkuu mjue, hii kazi tunafanya hata nyinyi tunawatetea. Kwani nani wamefinywa na Kasongo kuliko nyinyi? Tunawatetea hata na nyinyi mpate uhuru. Kwani nani wameumizwa na Kasongo kuliko nyinyi? So tumekubaliana sana. So tumekubaliana na ni sawa. Na tutaenda huko mbele na ni sawa, hakuna shida, tutafungua barabara. Na mimi nataka niwaombe. Mimi nataka niwaombe, ni sawa? Na mimi nataka niwaombe.